Na kwa pumzi hiyo hiyo ya jamii inayoishi na ulemavu nchini ni kwamba jamii ya watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Garissa sasa wanaitaka ama wanataka zoezi la sensa kufanyika ili kubaini idadi yao kamili kuwezesha serikali ya kaunti hiyo kuweka mikakati ya kuimarisha maslahi yao. Kulingana nao, idadi kubwa ya walemavu ingali inahangaika kutokana na umaskini, ukosefu wa ajira na huduma muhimu kutoka kwa serikali ya kaunti. Watu hao wanasema japo wanaunga mkono hatua za gavana wa kaunti hiyo Nathif Jama kuwatambua walemavu, swala la gharama ya matibabu lapaswa kuangaziwa na kupewa kipaumbele, kwani wengi wao hawawezi kumudu gharama hiyo.
Kwa wale watu ambaye umri yao haiwezi kufanya kazi, wale watu ambaye severely incapacitated, cash transfer system iangaliwe. Ya pili ambaye mimi nataka kusema na nitawachia hao wengine kusema, gharama ya hospitali ya gharama ya matibabu katika nchi ni kubwa sana. Sisi tunataka governor akuje na scheme ya kukava watu na, ili tupate matibabu katika mahospitali.
The latest report ya World Health Organization in 2015, they mentioned that in any given population, 15% is at least persons with a disability. So if you take 15% of the population in Garissa County, which is over 800,000, we'll have over 100,000 people who are persons with a disability. But there is no proper statistics to show that.
Hiyo mambo ya census imeongelewa sana and it's very important hata sisi tujue tuko wangapi katika hii county, kwa sababu ile kugawana mali, kugawana contract, kugawana whatever, if he knows our number, at least he can consider us for anything that comes to the county government.